Thumma kana, kisha ikawa aqibata, mwisho, ladhina, wale ambao asau sua, waloufanya uovu, ankadhabu biayati llahi, wakazita uongo aya za Mwenyezi Mungu. Hili ndio kubwa zaidi kuliko yote. Manake lile la kwamba hawajafuata tu mitume na dini ilivyokuja ni kosa moja, lakini kusema uongo mtupu, ama Mungu hayupo au kama yupo hajatuma mtume, hakuna kusali, hakuna kufunga, hakuna kuhiji, hakuna kutoa zaka, hakuna lolote, hii dunia tujifarague tu, uwanja wa fujo, mpata mpataye. Hapa sasa wamesogea mbali mbali zaidi. Ni sawa sana kwamba wewe humwamkii babako, ni kosa moja, lakini kosa la pili wewe mbona huniamkii? Kaambia kwani wewe baba yangu? Hilo toka kosa kubwa zaidi sasa la kukanusha ule utu uzima wake na heshima yake. Kuwa umemdharau ni kosa moja, na kutokutambua kuwa yeye ni mzee wako ni kosa jengine. Sasa hawa walikuwa na kosa moja la kwamba hataki kumwabudu Mwenyezi Mungu wala kufuata amri zake, kwa wakaja wakafanya kubwa zaidi, wakasema na uongo mtupu, mambo hayapo. Sasa hilo ndio kubwa zaidi. Tumefahamiana vizuri. Na siku zote tunasema makosa yanapishana, yanatofautiana katika uzito, kama ilivyokuwa na mema yanatofautiana, yanapishana katika uzito. Tumefahamiana. Wewe una shida, mtu mmoja akakusaidia 1000 na mwingine akakusaidia 10,000, bila shaka wote wamekusaidia na wote utawashukuru, lakini ndani ya moyo wako shukurani nyingi zitakwenda kwa nani? Alotoa kingi, maana ndo kakukidhia zaidi mahitaji. Tumefahamiana. Una watoto wako wawili, mmoja haji kukutembelea, lakini kila wiki anakupigia simu, baba vipi hali yako, salama, nitakuja, usione hivyo nimezongwa eh. Alafu na mwingine kila wiki asubuhi anapita kwanza kukuamkia japo siku moja, shikamoo baba, bwana, kuna nini, kuna hali gani, mnaendelea vizuri? Alafu anakwenda zake, hakupigi simu, lakini katika kila wiki kapanga siku, siku moja asubuhi anakuja. Yupi anakuheshimu zaidi kwa mtazamo wako? Anayekupigia masimu au huyu anayekuja? Unaona? Kwa hivyo yale yale mema yanatofautiana uzito, kama ilivyokuwa na mabaya yanatofautiana uzito, na yote yanapimwa katika mizani, kila moja kwa uzito wake. Basi thumma kana aqibata alladhina asau sua, kisha ikawa hatma au mwisho wale waliofanya uovu, ankadhabu biayati llahi, wakazikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Wakanu, na walikuwa, biha, kwa aya hizo, yastaziuna, wanafanya mzaha, wanafanya kejeli, wanajojea, wanadharau. Na aya inaweza kuwa ni aya za kitabu, na aya inaweza kuwa hata miujiza, wao wanaidharau. Wakanu biha, na walikuwa kwa aya hizo, miujiza hiyo, yastaziuna, wanafanya mzaha wanacheza tu, upuuzi. Ukiwapa mawaidha sana, nakwambia fanya kama alofanya Nabii Musa, basi tupa fimbo geuke nyoka, ndo tukuamini. Oh, yastaziuna. Wengine tunawajua, wanaweza kuwa wamekaa barazani, unapita, ustazi, ustazi, njoo bwana, unakuja pale, anawasha sigara hapo, hebu tupe mawaidha kidogo kama dakika 5 hivi. Yeye ni wewe ukae pale barazani ndio unawapa ma. Siku moja alimwambia mtu mmoja, nikamwambia mawaidha ya kweli ukipewa utaondoka. Sababu mawaidha ya kweli kwa mtu ambaye hafuati dini yanamkera, na yule ambaye anaifuata dini yanamfurahisha. Chukulia watu hawafungi mwezi wa Ramadhani, halafu nakwenda kuambia ulazima wa wao kufunga na dhambi za kuacha kufunga, yatawafurahisha. Lakini wale ambao wanafunga kwa msikitini mwezi wa Ramadhani, unaambia faida za kufunga na thawabu zake, yatawakera. Kwa hivyo mawaidha asiyeyataka akiambiwa yanamkera, anayeyataka akiambiwa yanamfurahisha. Lakini hatukatazwi kuwatolea mawaidha watu wasioyataka, kwa sababu huwezi kujua ndani anaweza akatokea nani akaongoka miongoni Miongoni mwao. Lakini ndio nataka kuambia wakati mwingine zinakuja kejeli. Tumefahamiana? Zinakuja kejeli. Aweza kupita mtu ana shida hivi, anaomba vijana nisaidieni. Subiri subiri. Shekhe wetu yule pale. Nenda kamuombe yule. Yeye tufanya sio kwa kuwa ni mashehe basi ina maana tuombwe sisi. Wao walikuwa si mashehe wasiombwe. Maana labda sisi tunazo nyingi za kutoa. Sasa hapa ni kejeli ya staziuna. Sasa kila jamii na namna yake ya kufanyia kejeli mambo ya kheri mengi. Kuna mtu mmoja mwenzangu sana basi, lakini ndio yeye kidogo utaratibu wake mwingine. Akiniona sasa, ustazi, viwembe vimekuwa ghali sana siku hizi. Yaani sababu anaona madevu haya yalikuwa hayana mpangilio, anauliza viwembe vimekuwa ghali sana siku hizi, au kununulia kimoja? Naambia basi bwana, asante kwa wema wako. Lakini hiyo ni kejeli. Tumefahamana, hiyo ni nini? Ni kejeli hiyo. Sasa yastaziuna. Kila namna unaweza kukutana na watu kila namna, na kila mmoja kwa upande wake anaweza kuwa anafanya kejeli katika mambo ya kheri. Ambaye iko siku na mimi utanikuta hivyo hivyo kama wewe. Akimi sitonyoa sana nikafanana na mwanamke, namwambia. Maana ananyoa zote, naambia mimi sitonyoa sana nikafanana na mwanamke. Namrudishia kidogo naye kipande aonje. Kama shubiri ni tamu, asali ni ladha gani?